Miaka 60 iliyopita, ndani ya mji unaotazama bahari ya Hindi, lilizaliwa wazo la mabadiliko. Sauti ya takwimu ikaibuka kutoka Changanyikeni. Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, kitovu cha maarifa kinachotoa wataalamu wa data kwa Afrika nzima.
Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika ama kinajulikana kama Eastern Africa Statistical Training Center ni chuo cha kikanda ambacho makao yako makuu yako Dar es Salaam, Tanzania. Chuo hiki kinatoa mafunzo ya takwimu rasmi na programu nyingine ambazo zinaendana na takwimu rasmi kwa nchi za Afrika ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza.
Julai 1963, Tunis.
Mkutano wa pili wa wataalamu wa takwimu barani Afrika. Afrika ikikumbwa na uhaba wa wataalamu. Uamuzi ukafanyika. Tanzania kupitia EACSO na UNECA ikachukua jukumu. Na tarehe 30 Agosti mwaka 1965 Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kikazaliwa.
Mwaka 1965 chuo hiki kilikuwa kinahudumia nchi tatu za Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Na makao makuu ya chuo hiki yalikuwa tunatumia majengo ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho si mbali kutoka main campus ya chuo hiki. Na kipindi kile kilipoanzishwa chuo hiki kilikuwa kikitoa mafunzo kwenye kada za chini, maana lower cadres. Tulikuwa tukitoa mafunzo ya cheti ama certificate na diploma pekee katika takwimu rasmi au official statistics. Lakini muda ulivyokwenda, nchi nyingine 19 zilijiunga kutumia huduma za chuo cha takwimu, na hivyo kufanya chuo cha takwimu kuwa na jumla wanachama 19 ambao wanatumia huduma zake. Lakini chuo kinatoa pia huduma kwa wale ambao sio wanachama wa chuo hiki cha takwimu, kwa maana nchi za Afrika ambazo sio memba lakini zinatumia lugha ya Kiingereza kama lugha ya mawasiliano.
Kwanza ilikuwa cheti, halafu diploma. Miaka ikasogea. Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kikazidi kupanuka. Mwaka 2012 shahada ya kwanza, 2013 uzamili, 2021 sayansi ya data, 2025 takwimu za bima. Maono yakazidi kufumbuka.
Ilipofika mwaka 2012 chuo kilikuwa transformed kuwa chuo cha elimu ya juu kisio chuo kikuu. Lakini mwaka 2013 kutokana na haja au demand kutoka kwa watumiaji wa huduma zetu, tulitanuka tena na kuanza kutoa mafunzo ya uzamili au mahiri kwa lugha nyingine. Na tulianza na programs mbili, Masters of Official Statistics na Masters of Agricultural Statistics. Demand ilizidi kuongezeka au matakwa ya watumiaji, na kwa kuanzia mwaka huu wa masomo tumeongeza program nyingine ambayo inaitwa Bachelor of Actuarial Statistics.
Kutoka Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika wamezaliwa viongozi, washauri, wachambuzi wa sera na maamuzi, wanawake na wanaume waliogeuza data kuwa dira.
Mimi kwa upande wangu, wakati niko katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu na wakati nikiwa mwenyekiti wa bodi hii ya kitaalam, tumefanya mambo mengine makubwa. Cha kwanza ni kutengeneza takwimu za wakati za utawala kwa kutumia daftari la serikali za mitaa. Mfumo huu ulitengenezwa kwa kushirikiana na wataalamu wa Chuo cha Takwimu. Chuo hiki tunachokiona leo kinatimiza miaka 60. Kingine ambacho naweza kujisifu nacho na kusema kwamba ni achievement, ni maendeleo makubwa yaliyopigwa na chuo hiki ni kwa kushirikiana na mfumo mzima wa uzalishaji wa takwimu hapa nchini. Wakati wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 tulitengeneza sensa inaitwa digital census ambayo ilikuwa ni ya kwanza katika bara la Afrika kwa kutoa matokeo yake siku 45 baada ya watu kuhesabiwa, na ni sensa ambayo ilijumlisha sensa ya majengo na anwani za makazi.
Wataalam walioshirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, e-government, na wataalamu wale wa Chuo cha Takwimu walifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ile commitment, ile kufanya kazi kwa uweledi na maarifa, kazi na utu ndio umetufikisha hapa tulipo. Tunafurahia matunda haya ya miaka 60 ya chuo hiki cha takwimu.
Ninafurahi kuona kwamba Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kimeweza kufikisha miaka 60 kikiwa kimeendelea kutoa ujuzi katika maeneo mbalimbali ya kitakwimu, na kama tunavyofahamu tasnia nzima ya takwimu, lakini pia kimeweza kuonyesha kabisa ufanisi mkubwa na uwezo, na hasa tukiangalia kabisa katika majukumu ya kitakwimu ambayo yako Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Takwimu ina jukumu kubwa sana hasa la kusaidia nchi kuhakikisha kwamba inaweza kupanga mipango yake, lakini pia kufuatilia na kurekebisha sera mbalimbali. Na hilo kwetu sisi tunajivunia kwa sababu ni chuo ambacho kiko nchini kwetu na wakati wote tunaendelea kufanya mashirikiano ya karibu sana. Kwa na mashirikiano haya yameendelea kuongeza tija na ufanisi mkubwa sana katika kutekeleza majukumu ya takwimu.
Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika si tu darasani, ni kiongozi wa utafiti na ushauri. Taasisi mbalimbali na mashirika ya umma wameshirikiana nasi kutatua changamoto.
Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kwa miaka yote hiyo imekuwa pamoja kwamba ilikuwa inatoa capacity building kwa kuwa train watu, lakini pia imekuwa ikitoa ushauri wa kitaalamu kwenye maeneo ya takwimu rasmi, kwenye maeneo ya usimamizi wa takwimu, kwenye maeneo ya sensa na usimamizi wa sensa, kwenye maeneo ya teknolojia na mifumo ya usimamizi wa majukumu mbalimbali ya kitaasisi. Na kwa maana hiyo kwa sasa taasisi hii kwa maana ya Chuo cha Takwimu imekuwa ikitoa ushauri wa kitaalamu kwenye nchi mbalimbali.
Kutoka Vimbweta hadi Smart Classroom, Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kinakuwa na sasa kinajenga academic blocks, e-learning hubs na satellite campuses kwa Afrika.
Ili kurahisisha au kuongeza ufanisi kwenye ufundishaji, kwa sasa hivi tumeongeza namna bora za kujifunza. Na hasa kwa kuzingatia ulimwengu huu ambao umebadilika sana, tunafikiri kuwepo na flexibility, kuwepo na mnyumbuliko wa kiasi kwenye namna ya kujifunza. Na kwa maana hiyo tumewekeza zaidi kwenye mifumo ya kidijitali. Na sisi hapa kwa mfano sasa hivi tuna library ya kidijitali, kwa maana ya maabara ya kidijitali. Sio lazima mwanafunzi aende physical library, anaweza akakaa na simu yake au na laptop yake aka access vitabu ambavyo tunavyo vya kutosha ambavyo tumesubscribe kutoka kwenye taasisi, I mean maeneo mbalimbali ambayo yanatoa huduma hizo. Lakini pia sisi tunazungumza habari ya kuwajenga wanafunzi ambao sio tu wanauelewa lakini wanaweza kufanya. Na hapa tunamaanisha degree zetu zinalenga kutoa watu ambao ni wanafanya kwa vitendo, that competency based, kuliko ile ambayo ni tofauti na ile knowledge based. Tunatoa competence based students hapa. Na kwa maana hiyo ili kuhakikisha wanafunzi wanajifunza kwa vitendo, tunayo data lab ambayo iko na vifaa vya kisasa hasa kuwajengea wanafunzi uwezo, hasa wale ambao wanasoma sayansi ya data. Na kwa maana hiyo wanafunzi wetu wanajifunza kwa vitendo namna ya kufanya hiyo data processing, data management, data analysis kwa kutumia teknolojia. Na ndio unasema baadhi ya masomo kwa kweli yanafundishwa kwa vitendo, na hata mitihani kwa maana ya assessment inafanyika kwa vitendo.
Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika cha leo ni daraja la kesho. Ni mahali pa ndoto, data, usawa wa kijinsia na maarifa ya kidijitali.
Tumekuwa tukiendelea kuboresha miundombinu. Wanafunzi wamekuwa wakiongezeka kwa wingi miaka hivi karibuni, na kutokana na ongezeko hilo limeleta changamoto ya miundombinu, lakini kutokana na support ambayo tunapata serikalini tumeweza pia kujenga darasa la muda ambalo linaweza likabeba wanafunzi 400 kwa wakati mmoja ili kuweza kupunguza upungufu huo wa Madarasa na miundombinu mingine. Lakini kutokana na ongezeko la wanafunzi hilo pia imepelekea uhitaji wa kuboresha miundombinu mbalimbali, na hivi karibuni kupitia mradi wa HEET tumeweza kupata fedha kwa ajili ya kujenga jengo jipya la taaluma ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 1600 kwa wakati mmoja, pamoja na maabara za kompyuta na ofisi za walimu. Ujenzi huo tayari umeanza na unaendelea vizuri. Kwa hiyo tunategemea changamoto ya miundombinu itakwisha kabisa ujenzi huu utakapokamilika mwakani mwezi wa 4 mwaka 2026.
Miaka 60 si tu historia, ni mwamko. Tunashukuru wahitimu, wafanyakazi, wadau, serikali na marafiki wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika.
Mdau mkuu wa chuo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hususan serikali ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia kupitia kwa waziri wetu wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Wamekuwa mstari wa mbele sana kuchangia maendeleo ya chuo hiki katika miaka 60 toka kianzishwe.
Chuo chetu ni salama, kiko katika eneo ambalo ni zuri na lenye kuvutia, liko jirani na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, eneo la Changanyikeni. Ni sehemu tulivu ambayo inavutia watu wengi. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote ambao wangependa kusoma takwimu wafikirie kama chaguo la kwanza Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, yani EASTC.
Kutoka Tunis hadi Dodoma, kutoka cheti hadi PhD. Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika ni fahari ya Afrika.